Yes, mambo vipi? Karibu tena, ni kwa mara nyingine tunakutana. Kubwa zaidi ni kuendelea kufahamishana matukio na mambo yote ya kiburudani ambayo yana trendi kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii. Usiku wa kuamkia leo ulikuwa ni usiku wa utoaji wa tuzo kubwa zaidi duniani, tuzo za Grammy, na moja kati ya categories ambazo zimeibua maneno mengi sana hususan kwa wa Nigeria ni tuzo ambayo mwimbaji Tyla wa South Africa, binti mdogo sana mwenye umri wa miaka 22, akiwabwaga Davido, Burna Boy, Asake, wao wanamwita Asake, pamoja na Ayra Starr. Hawa wote ni wa Nigeria, lakini mrembo binti mwenye umri wa miaka 22, nadhani wengi wanamfahamu Tyla kwenye swala zima la ukatikaji, uchezaji, unenguaji anajua, lakini pia kwenye swala zima la performance, kwa wale ambao wanamfuatilia yuko poa kinoma noma, wengi wanamfananisha na Rihanna. Sasa amewabwaga wasanii wakubwa kama Davido, Burna Boy, Asake, Asake pamoja na Ayra Starr, lakini ni katika kipengele cha tuzo ambayo watu wengi walitegemea kuona kama wasanii maybe kutoka Nigeria ndio wangeshinda tuzo hiyo, kipengele cha Best African Music Performance kwa wimbo wake wa Water. Na baada ya kushinda hii tuzo, Tyla inakuwa ni tuzo yake ya kwanza kabisa ya Grammy na kipengele hicho cha Best African Music Performance kwa wimbo wake wa Water. Na tumeona wa Nigeria wengi sana wamelalamika, kuna wengine wameingia mpaka Instagram live wamezungumza sana. Sasa ni jambo ambalo watu wameona kama ni noma sana. Ina maana wao wa Nigeria wanaamini kwamba hizi tuzo za Grammy mtu pekee ambaye anastahili kushinda tuzo hizo ni msanii kutoka Nigeria. Lakini kwa upande wa Burna Boy, safari hii amekosa tuzo ya Grammy kwenye vipengele vyote vinne ambavyo alikuwa akiviwania, yani hajapata tuzo hata moja. Msanii Burna Boy amekosa tuzo ya Grammy kwa vipengele vyote vinne alivyokuwa akiwania, licha ya msanii huyo kuperform bure usiku huu kwenye jukwaa la Grammy 2024, lakini kakosa tuzo. Na jambo lingine, ukiachana na msanii Tyla kutoka South Africa mwenye umri wa miaka 22 kuwabwaga manguli wa muziki na kuchukua tuzo ya Best African Music Performance kwenye kipengele hicho kupitia wimbo wake wa Water na kuwabwaga wasanii Burna Boy, Davido, Asake pamoja na Ayra Starr. Tumeona pia Davido akipoteza vipengele vyote vitatu ambavyo alikuwa akiwania. Yaani Davido amepoteza zote tatu tuzo za Grammy usiku wa kuamkia leo, ambapo alikuwa akipambania Global Music Album for Timeless, lakini pia Best Global Music Performance wimbo wa Feel na Best African Music Performance wimbo wa Unavailable. Na Tems pia amepoteza uteuzi wake pekee wa Grammy, lakini pia Burna Boy kama nilivyokuambia amepoteza vipengele vyote vinne na ni Best Global Music Album I Told Them, lakini pia Best African Music Performance City Boys, amepoteza pia Best Global Music Performance kupitia ngoma ya Alone na Best Melodic Rap Performance Sitting on the Top of the World. Kwa hiyo Tyla ameshinda Best African Music Performance kwenye Grammys kupitia wimbo wake wa Water, na ni uteuzi wake wa kwanza na ushindi wake wa kwanza tangu kuanzishwa kwa tuzo hizi. Lakini ambacho nimekiona pia kwenye utoaji wa tuzo hizi za Grammy, jambo pekee ambalo limetokea ni Jay-Z kuachana Grammy. Hii sio bongo tu, mpaka wenzetu pia wana wachana, yani kuna maneno maneno kwenye hizi tuzo. Jay-Z amewachana Grammy kwa kutowahi kuwapa, yani kumpa mke wake Beyonce tuzo kubwa ya Album of the Year, album bora kabisa ya mwaka, licha ya kuwa Beyonce ndiye msanii ambaye anaongoza kuwa na tuzo nyingi za Grammy. Beyonce ana tuzo nyingi za Grammy kushinda mtu yoyote, lakini hajawahi kushinda kipengele cha album bora ya mwaka. Hata nyie wenyewe mkiliangalia Hili haliko sawa kabisa, fikirieni kuhusu hilo. Na kama ulikuwa fahamu ni kwamba Beyonce ndio anaongoza kuwa na tuzo nyingi za Grammy akiwa na tuzo 32, lakini katika tuzo hizo hajawahi kushinda kipengele cha album bora ya mwaka. Mwamba akimpambania mke wake na kuachana Grammy ya kwamba wanafeli sehemu moja tu. Beyonce anaongoza kuwa na tuzo nyingi, tuzo 32, lakini hajawahi kupata tuzo kubwa ya album of the year, yani album bora ya mwaka. Wabongo tunafeli wapi? Hata nomination tu za wasanii wetu katika tuzo za Grammy imekuwa ni hakuna, hakuna kabisa. Tunaona wa Nigeria, lakini pia safari hii msanii mdogo kabisa Tyla kutoka SA South Africa amechukua tuzo yake ya kwanza, na ilikuwa ni uteuzi wake wa kwanza, yani nomination yake ya kwanza, na ameondoka na tuzo. Kwa uimbaji wa wasanii wetu wa Bongo tunafeli wapi? Mbona hatuoni wasanii wetu wakiwa nominated kwenye tuzo kubwa kama hizi? Una nafasi ya kutochea maoni yako na mtazamo wako kupitia comment section. Mengi zaidi nitaendelea kukufahamisha hapa. Kubwa zaidi, subscribe na kaa karibu nasi.